Kilifichwa na akajua ni siri. Usimwambie mtu. Ndiyo alikifanya, ila gizani pasipokuwa na mtu.
Yale
Japo siri ni ya mtu mmoja, ila kama hutanaswa na Gossip Cop
noni hino mambo ya binadamu haya. Kaka, halo, samahani lakini siku hizi bwana
utaongea vidole. You heard?
Nitoboe.
kuwasiliana na mimi live bila king'amuzi ni kupitia mitandao ya kijamii. Tafuta Soudy Brown. Sudi inaandikwa kwa herufi za Soudy alafu Brown.
Nitoboe.
Aliyemfanyia kitu mbaya ndugu yetu kwa kumuibia simu yenye thamani ya milioni 2 na sura yake imeonekana. Watu wamemchungulia kisayansi. Ilikuwa ni ndani ya duka moja hivi la kishua la designer Zara huko Marekani. Sio wizi, sio upashkuna.
No?
Pose kwa pose.
Oi.
Ommy Dimpoz.
Inakuwaje?
Mida kama hii, kama nakuona vile unagonga zako biriani.
Hamna, niko zangu home.
Ai, Ijumaa yote hii unataka kusema unakula kiepe? Mkarangizaji yuko wapi sasa?
Hamna mkarangizaji.
We mtu nimekutafuta sana, nilikuwa sikupati.
Asijua nipatikani ndo nimepata simu sasa hivi.
He, ulikuwa huna simu? Kwa nini?
La, ile siku nayorudi ile, manake ndege yangu ilikuwa ni ya usiku. Nilikuwa narudi kutoka kwenye show yangu Marekani kule. Na ile siku ambayo nilikuwa narudi mchana wake, nikawa nimeenda kufanya shopping kidogo.
Ehe.
Sasa nikawa nimeingia kwenye duka moja hivi la Zara.
Ehe.
Nikawa nimeenda kuna viatu nilikuwa nimeenda kucheki. Sasa katika kucheki cheki hivi nikawa nimeacha simu juu ya jeans ya mtu, nikawa naangalia koti. Sasa wajua tena na mimi nimejiachia, najua Marekani. Basi hapo hapo jamaa kuna mtu atapita naye bwana.
Wapopo nini?
Ya jamaa anaonekana ni black. Sasa sijajua ni black ikawa ni Marekani au kutoka nchi gani, lakini ndo hivyo mzee. Kwa hiyo ikabidi pale tumeifuatilia fuatilia kupiga, imezimwa, ndo ikabidi tukaenda kucheki kwenye security camera zile, tukaona jamaa wakati anaichukua.
Mambo hadharani kwenye ramli ya mzungu. Ehe, ni mfanyakazi wa hapo au?
Ni mteja tu wa kawaida, wezi wako kila sehemu, na mwizi hata kama anaenda kufanya shopping, lakini anakuwa yuko kazini, kwa hiyo mashuti yote anakuwa anapiga, anaweza akatoa hela hapo hapo akajilipa.
Sasa wizi hadi kwenye duka la kishua Marekani, Zara.
Mwanangu, yaani ndo nilichochoka.
Huyo atakuwa mwizi fulani wa kishua huyo.
Mwizi wa Zara ni shai babu.
Alafu kumbe hata katika maduka makubwa unaruhusiwa kujaribisha nguo ukaivua na ukaiacha. Na mwingine naye akaja akaivaa, akaivua, akaiacha. Mwingine naye hivyo hivyo. Kama bongo tu.
Unaweza ukaijaribisha na unaweza ukatoka ushaivaa, unabandua lebo wenyewe, wanachukua ile lebo pale, wanapitisha kwenye mashine, wanajua shilingi ngapi unalipia.
Ila ungewadai bwana wakulipe. Hivi show za Marekani we na Shilole zilienda fresh?
So ilienda fresh kabisa. Mbona mapicha picha
Umetuzwa kichizi, uongo?
dola nyingi sana.
Katika show mbili ulizopiga, ipi ambayo ulituzwa hela nyingi zaidi?
Show ya DC
Bwana bwana, nyumbani kwa Obama hapo. Dola ngapi ulituzwa?
nyingi tu za kutosha.
Kwa makadirio kama dola ngapi?
Ya kama bukujero hivi.
Du! Wabongo wa Marekani wanakomesha, hiyo ni kama milioni 3 hivi. Sasa toa dola 1300 kanunue simu kama iliyoibiwa. Hii ajali uliopata juzi mpaka ukaingiza gari kwenye mtaro vipi? Watu walikutesti nini?
Imefika sasa nikawa nimepata interview ya channel ile Sound City. Nikawa naenda kwenye interview yao, ilikuwa inafanyika Mikocheni pale. Wakati nageuza gari na gari nyingine ikaenda kuja vibaya, kwa katika kama kuikwepa ndio nikaingia kwenye mtaro.
Pole sana.
Asante bwana.
Ukuumia hata kidunchu?
Kuumia wala gari yenyewe haikuumia pia. Ni shai babu.
Au lilikuwa kombora?
Labda watu walitest sema wamekutana na ngumu.
You heard? 104.4 Clouds Dodoma.